Bayern Munich iliweza kufanya hiyo kitu nakwambia, eh? Timu ya Liverpool iliweza kuvuna ushindi. Najua hapo.
Ngoja kwanza. Yaani hii ni celebration yenye uko nayo Chelsea ilipigwa. And you know kitu funny ni kama refa alikuwa ameshamrecruit Asami. Asami jana akatuonyesha picha ati, "Oh, this is how I want to make my bedroom look like." And the bedroom was covered na nani za Chelsea.
Chelsea.
And I was wondering.
Ndio maana leo ameingia hapa amenyong'onyea.
Pole pole.
Asami ameingia hapa kama amenyeshewa.
Ana nguvu.
They are nursing wounds, the stress.
Kumbe watu walichapwa.
Watu walipigwa. Hiyo hata sio kuchapwa. Hiyo sijui tunataja.
Watu walicharazwa. Walionyeshwa vumbi.
Ushaona ukipiga dogi kwa njaa? Msimu wa njaa.
Hata inashangaa huwa ananipigia nini?
Katika Champions League Liverpool waliweza kuvuna, waliweza kushinda Atletico de Madrid. Mechi ambazo zilichezwa jana katika Champions League. Na weekend hii Chelsea wanakuja kukutana na Man U.
Ehe.
Na Amorim ni kama atabadilisha mfumo wa kucheza.
Aha.
So huenda Chelsea pia wakapata shida weekend.
Aha. Mtu aliuliza atukalie wapi kwa sababu masikio ya mtu inaweza kuenda na Yesu wa kurudisha hayuko juu hiyo game.
Niliona social media hadi Man U ilikuwa inapigwa na Man City juzi.
Yes.
Nikaona ka clip kengine mashabiki wa Man City wanashikilia wa Man U hata asiende mahali, kaa chini nani. Hoja mali amka atoke, wakamshikilia. Kaa chini.
Kaa chini tuwatch mpira bado.
Unaenda wapi nani? Game bado.
90 bado. Ndio nani watashikiliwa this time round?
Mpira. Hiyo mpira huwa fun, lakini mtu anafanya ukafanya kitu chenye hutaki.
Predict. Utaenda kuwatch?
Wakati unaweka hisia, mimi nikiona hii itakuwa mbaya, huwa sitaki kwenda kwa watu sababu hisia.
We, yombo tukikupata huko lazima ukae chini 90 ziishe. Refa akiongeza umekaa.
Unasikia ni kama upumui vizuri. Alafu unasikia mtu aka anashangilia kando yako. Unajua unaweza shtukia
Imagine. Umegonga mtu, umeweka Yesu chini.
Hata Yesu alishikwa na hasira kanisani na akapiga watu jamani.
Hiyo maandiko ina apply hapo.
Unaweza shtukia, manake wewe ni mwanadamu, unaweza shtukia.
Yes. Na uko na hisia.
Sasa dakika 48 baada ya saa 3 tunakwenda katika kitengo hiki cha Funga Kazi. More katika social media nimeona wapo pale mashabiki wengi.
Wengi sana.
Tuweze kuangalia moja mbili tatu kabla tuweze kupata chemsha bongo. Na chemsha bongo leo ni hesabu.
Hesabu tu na tunafanya riddles kama kawaida.
Inaitwa Applied Mathematics.
Yes.
Tunakupa ka story ka hesabu, si hesabu za darasani. Hapa tunakupangia real life stories ambazo ni hesabu. So tunakupa hesabu ya maisha na wewe unategua.
Yes.
So unatupigia simu pale.
Kupitia 0718999966
Na pia anza kuangusha bure kabisa katika SMS.
ambaye ni 23275.
Kitu kipi ambacho kinakuboo katika bure kabisa? Andika ujumbe utume pale katika SMS.
23275.
Alafu ukiwa una watch pale katika Aviation TV, ile nambari imeandikwa pale kwa screen yako, call in live.
Yes.
Hiyo 0718999966. Ukipiga hiyo unaongea na sisi saa hii live hapa kwa studio.
Yes. Yes.
Lakini mwanzo tuangalie katika social media unasemaje pale?
Upande wa Facebook unaona comments ziko nyingi sana na vile vile kuna wale ambao wanafuatilia live. Kasema kwamba tuko pale live, ni wewe tu uweze kuingia pale kuweza kufuatilia na vile vile share ili uweze kueneza injili pamoja na sisi. Namuona Titus Kagali anasema kwamba anatufuatilia vizuri tena sana. Aha, na vile vile ameingia na kikosi chake, watu wengi sana ameweza kuwataja pale. Daktari Yusuf wa kienyeji anasema kwamba yeye pia anafuatilia. Mbona anajiita hivi? Grace Kenyonyi anasema kwamba tuko ndani, tunamaliza kipindi in style. Dori Dori pia yuko hapa. J Aizo wa Chwele, Wekesa Silas Juma, Caleb Siakilo, Lamek Omariba, Rachel Mackenzie, nimemwona Elvis Motenyo, nimemwona Amos hapa, Kipeti James anasema kwamba anafuatilia kutoka Bungoma Town. Jacqueline Jaroha anasema kwamba kama kawaida yuko tuned in. Rogers Nyariki anasema anawakilisha Amsterdam, anafuatilia kutoka majuu kule Netherlands, anahakikisha kwamba yuko ndani. Zadi Baba Trevor anawakilisha Kakamega pale Joyland. Vile vile pia nimemuona Moses Juma, Dickson Wanyangu, Abubakari Manani kutoka Dandora, anawakilisha Dandora Phase 2. Jerida Masete anasema Pwani na Itiri.
Inasikika vizuri. Naitiri kumbe kuna pwani.
Naitiri pwani. Kuna sehemu inaitwa, kijiji kinaitwa Pwani.
Oh.
Naitiri ni kule katika kaunti ya Bungoma.
Ngasikia mtu akisema Waitaluku ni karibu na Turbo. Ama ni Turbo.
Ukienda Western.
Yes.
Turbo mbele.
Aha. Kuna wengine wengi sana ambao umeweza kuingia akina Masi Kibeta, akina Wycliffe Wamalwa, John Apidi, Smart Boy, Willy Kachu na wengine wengi.
Na kuna wengi tu pia ambao pia wako katika 23275. Bure kabisa zinazidi kutua hapa. Na kuna wale ambao pia wanazungumzia yale ambayo tunazungumza na mambo tofauti sana.
Yes.
Anasema beautiful and blessed day that the Lord has made. Let us rejoice in it. Hajatuambia anasema anaitwa nani? Alafu kuna Douglas wa Barasa Ratisi. Umemsahau siku hizi mo mtu wako kutoka Siekumulo.
Dagi ananipotelea potelea. Nilimwambia auze shamba kuja Nairobi tukae, hataki.
Umesikia mo hapa?
Dagi bado nime maintain.
Douglas otachuta.
Na hakuna.
Ukijaribu hiyo otachuta.
Wewe, wacha kudanganya Dagi. Nairobi ndo kuna pesa. So wewe uza hiyo shamba kuja. Fika country bus, call me.
Douglas otachuta. Otachuta. Aviation. Aviation, hello. Aviation, hello.
Anajisikiza.
Yes, hello.
Mambo vipi?
Hapo.
Unaitwa nani? Shukisha sauti kidogo, ni kwa TV ama kwa redio?
Aha.
Unaitwa nani? Anajisikia.
Huyu hapa anajisikiza.
Ukipiga simu volume unashuka chini, washusha kidogo.
Usijisikize.
I think ametaka kuona kama tumepiki. Ukipiga simu unashusha volume. Inatupea nafasi tuweze kuzungumza.
Yes.
Kuna mwingine hapa.
Yes.
Kuna yule ambaye anasema kwamba anaweza aka Aha. Anaitwa Clinton na Kikanae kutoka Kajiado Masimba.
Vivian from Kakamega anasema I have a testimony. I've been dreaming I'm in school and yet I graduated from university 7 years ago. Kwa kuwekelea mantle kwa pillow yangu. I thank God of Apostle Peter Manyuru.
Ndoto hizo zimepotea.
Zimepotea.
Naota uko shule na ulitoka university.
Imagine, umegraduate.
Hiyo si kawaida, ni kurudi nyuma katika maisha.
Yes.
Aviation?
Yeah.
Yes, good morning. Hello.
Hello.
Mambo?
Hey, good. Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Joseph.
Joseph.
Yes.
Joseph kutoka wapi?
Joseph is good.
Joseph. Haya. Habari ndio hiyo. Tutakuwa tunaangalia angalia hapa kidogo katika simu pia, tukiangalia katika SMS. Aviation? Aviation.
Hello.
Hey.
Ubaji wa mwami.
Safi kabisa bwana. Mambo vipi?
Niko poa sana bwana. Naona unatuchekelea sisi watu wa Chelsea.
We Chabe. Watu wa Chelsea jana hata sio kupigwa. Hiyo inaitwa
Unajua sasa sisi hatuna haja na hiyo kikombe kwa maana sasa nyinyi tuliona sisi tulichukua FA mambo na Champions League bwana.
Champions League ndio muhimu bwana. Hiyo ndio kikombe ya Europa bwana. Europe mzima.
Hiyo.
Alafu
Kikombe yenye tulipika PSG, nyinyi mnaweza pika PSG nyinyi watu wa
mnapigwa na Bayern.
Bayern unajua zidi mo hivi hivi, alafu tena unajua hii mara ya kwanza, mara ya pili utaona vile tutawafanyia hata mambo.
Alafu sisi tumeongoja weekend.
Unajua sasa tuliona mabao zile ambazo zilikuja. Hiyo mabao unajua bao ya kwanza ilikuwa on goal. Bao ya pili unaona sasa ilikuwa pena. Bao ya tatu si ati ni ile hapa. Unajua sasa defense ya Chelsea ndio ilikuwa imevuvia kidogo kidogo, lakini miti ilikuwa sawa.
Lakini mabao si mabao.
Ilikuwa mabao, lakini sasa unajua sisi tulifika kwa sababu hata ingekuwa nyinyi hata mngepigwa 5-0.
Kiwili mchokozi.
Tungoje weekend tuone tu.
Mabao si mabao.
Tungoje weekend tumalize hii vita.
Sasa unajua sasa mambo na Man U na Chelsea hapo. Sioni kama mnaweza faulu kwa nyinyi.
Hiyo ni derby. Tungoje weekend tuone hii maneno.
Na utaniambia, unajua Monday utaniambia.
We will be here.
Monday.
Ndio. Alafu usijipige.
Haya, sawa.
Usijaribu kupitisha.
Nataka nikupatie kaswali kamoja hapa kidogo tuchemsha akili, lakini nika watoto tuna matunda katika maisha.
Yes.
Haya, niko na matunda 5 kwa kikapu.
Yes.
Na niko na watoto watano.
Ndio.
Nitafanyaje nipatie hawa watoto hii matunda?
Yes.
Ili kila mtoto apate tunda moja moja.
Yes.
Na tunda moja libaki kwa kikapu. Kumbuka watoto ni watano, Matunda ni tano.
Matunda ni tano.
Unapewa moja moja. Alafu ukibakisha ile moja nini sasa kikapu. Na unapea mwingine sasa.
Unampea aje?
Nasema unapea moja moja. Alafu ikibaki ile ambayo itabaki ni kikapu sasa. Sasa kikapu sasa unapatia ule mwenye hajapata, sasa kikapu sasa unapatia ule mwingine sasa.
Kikapu peke yake ama na matunda?
Unampatia na matunda hapo hivyo.
Haya.
Aha.
Wewe ndio ule msee.
Wewe ni ule msee.
Ile inaitwa kuanguka na
Kuanguka nayo.
Chemsha Bongo.
Taka tupate bure kabisa sababu ya time. Mbona naona SMS mingi zimeingia za bure kabisa.
Anasema bure kabisa ni mtu anakuflash simu, anatuma mpaka flashback kumpigia, anasema eti nilikuwa nakusalimu tu.
Huyo ni nani?
Mama Radasha wa Matungu.
Mtu kama huyo ni bure kabisa. Angali anajivuna kutembea mbele ya watu.
Mimi nimewahi kuwa kwa hiyo hali. Kama wewe umewahi ona.
Unakuwa na maana gani?
Mtu amekubipu, ame reverse call ukimpigia.
Unadhani Unauliza nani amekufa kwa kijiji? Kumbe ni salamu.
Ati bado huko.
Ulisikia nilienda wapi?
Ingine pale katika SMS.
Anasema bure kabisa ni adui kukutafuta njia yote, njia yote imeshindikana. Sasa anaanza kusema kupitia kwa masengenyo tu. Anasema kwamba huyu
Nani huyo?
Edna wa Kajiado.
Wakuogopao wanakusengenya.
Mtu kama huyo ni bure kabisa. Angali anajivuna kutembea mbele ya watu. Na hana aibu.
Unakuwa na maana gani?
Kwa baraza ratisi kutoka Sie Kumulo.
Umekonga ndipo siku hizi ni kilio.
Ulisikia maneno ya Mo kweli?
Nimesikia na siku hizi ni kilio, tunaweza uliza wenzetu. Waambie nitakuja Tisema, but huko Bumula mmepotea bana, hata nimefika tu sijui tumefika wapi. Bure kabisa ama tuko wapi?
Bure kabisa. Na Mo vile amesema hapa utembee Nairobi. Na akasema tusije mikono mitupu.
Anakuja Disemba. Uza shamba.
Nitakuja mikono mitupu jikaploti already kako on sale.
Oh, nice.
Otachuta, otachuta bwana, otalia.
Mwambie akanyage tu chini. Tashuka.
Okay.
Ay, bure kabisa Douglas.
Bure kabisa, umejipost tu na kapicha kako mzuri, umejichunga angalau hata kama ni kasuti. Alafu mtu anakomenti hapa ati kesho niko na chopi ya kukuna mahindi. Kama huyo ni bure kabisa.
Mtu kama huyo ni bure kabisa. Angali anajivuna kutembea mbele ya watu.
Inaumanga hiyo.
Na hana aibu.
Si amwambie tu hata anakaa vizuri.
Unakuwa na maana gani?
I did not see that coming.
Ati kesho niko na kazi ya na suti.
Kibarua. Aviation? Aviation? Hautaki kibarua?
Ai, na suti.
Aviation.
Yes, vipi?
Jambo.
Hey.
Mimi Deno kutoka hapa Sinoko.
Sinoko Webuye East. Karibu Deno.
Niko hapo kwa kinyozi yangu tu na kinyoa na natafuta riziki ya leo.
Na una watch TV.
Na watch TV live.
Asante sana.
Simon Muchuma amekusalamia, tumekuwa na yeye hapa.
Salimia hao jamaa omuchafu watu wangu wa Webuye East kina Saimo.
Yao ameniambia ati siku moja mtembee huko bwana.
Nitakuja, tutakuja.
Huko yombo kitu yenye inanipoa sana.
Yes.
Unanyoa mtu na anakuambia nitakulipa kesho.
Anakopa kunyoa.
Nywele ikimea atalipa kweli.
Mtu kama huyo ni bure kabisa. Angali anajivuna kutembea mbele ya watu. Na hana aibu. Unakuwa na maana gani?
Wa Anastasia.
Nakopa
Anastasia kona ngumu hapa kutoka Kitui kule Kangondi.
Anasemaje?
Ati bure kabisa ni pale unapata mother in law anasusulia ile sufuria tunatumianga kupikia mtoto uji.
Hiyo si uchawi.
Hiyo si ni uchawi, pastor?
Tumeona mambo.
Bure kabisa. Angali anajivuna kutembea mbele ya watu na hana aibu.
Unakuwa na maana gani?
Jamani, huyu mama huwa ananyonya kidogo ama ako soba.
Ama namna gani? Ni huwezi kufanya hivi.
Mtu kama huyo ni bure kabisa. Angali anajivuna kutembea mbele ya watu na hana aibu.
We.
Unakuwa na maana gani?
Pastor, tunaondoka.
Mtazamaji na msikilizaji, kuna maajabu hapa.
Ukistaajabu ya wapi?
Ya Musa. Kuja kutana na ya bure kabisa.
Tunaondoka, pastor.
Amen. Mtazamaji na msikilizaji, kumbuka kesho ni mkesha. Na katika mkesha utakuwa ni mkesha umejaa na upako, maana nabii mtume Apostle Peter Manyuru, tunapokamilisha msururu wa wiki 7 za kujazwa na nguvu, kumbuka siku ya kesho katika mkesha utakuwa ni mkesha wa kutiwa nguvu.